Mimi ndo kiongozi wa vijana wa chama cha ODM hapa Bungoma County. Mimi leo hii nimetaka kuambia kwamba sisi ilikuwa tufanye maandamano hapa ya amani. Na hiyo yote maandamano tunafanya kwa sababu iko kwa katiba Article 37 inatuambia tufanye maandamano bila barua ama na barua, hiyo iko kwa constitution. Kitu ya kwanza sisi kwa nataka kuongelea, sisi hapa Western Bungoma hapa sisi ni watu ya ugali na lazima vyakula zirudi chini. Unga imepanda. Kitu ya pili, mafuta imepanda, na mafuta ikipanda inapandisha kila kitu. Kitu ya tatu, Bwana Ruto amechagua CS wengi sana kushinda ministers, sababu ministers they are only 25. Alafu ameweka CAS 50. Sasa hao wengine 25 extra wanaenda wapi? Wao kwa mgongo ya nani? Hiyo ndio inafanya anatuongezea tax, inapanda juu, inapandisha kila kitu, na hiyo ndio kitu inafanya sisi tunafanya maandamano, sababu hiyo mzigo iko kwa mgongo ya mwananchi wa kawaida. Na huyo mwananchi wa kawaida ndio mtu wa bodaboda, huyo mtu mama mboga, hao vijana wamesimama hapa wote wanaona ugumu sana kwa maisha kwa saizi. Kitu ya pili, sisi tunashindwa ni kwa nini Ruto anashinda amesema server ilifunguliwa, ilikuwa namna gani? Yeye kama ni mwanaume afungue server mzaa aone server ni nini iko ndani, si ndio? Kama yeye alishinda tujue, sababu zile vitu anafanya anakaa ni kama hata si president, because wewe huwezi fanya tu vitu like kama ni kama bado wako kwa campaign mode, ni kama bado anatu promises ndo ziko mingi tu, na sisi tunataka maendeleo. Kitu cha pili, sisi tumepanga, kuna vijana wameshikwa saa hizi kwa sababu ya kuandamana. Kuna polisi wamekuja ndani ya civilians, wameshika vijana, vile tunaongea hivi kuna vijana ameenda ndani saa hizi. Tujui kama wamemfikisha ndani ama hawajamfikisha. Na hiyo yote sisi tunaomba serikali isifanye hivyo kuintimidate wananchi. Sisi tunafanya maandamano ya amani na hatutaki maneno na watu. Asante.